Esanga tona emani amunjale beni.
Unachoka.
Ale mwana wa Bulambo.
Mwana wa Bulambo. Ole bonge.
Ole bonge. Bonge.
Ibuchiwa mzee Jofa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bumbuka ana ositutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ngano yako la to yaule ndewe tafadhali sana a ete chu chini a ete make makala mose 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 a ete bila bana basha atolende bene bene ete bile ibate apala to mango tenda bitolinda la na toli munenda la iya talolela kwali na bale bose bake ba bale mo chakole la to chakole ibane ba député to chakole go bile na to ba moto etela time itu.
Chama cha kisiasa cha UDPS anamopatikana Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, section ya tarafa la Fizi jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kimempokea siku ya Jumapili ya Juni 25 mwaka 2023 mjini Baraka mwanachama mpya ambaye ni meya wa jiji la Baraka licha ya kusimamishwa kazi kwa muda katika wadhifa wake. Mwanachama huyo mpya Bwana Mbochwa Jacques Hussein amejisajili kwenye chama hicho baada ya kusimamishwa madarakani kwa muda. Taarifa kamili kuhusu habari hii kwenye ripoti ya mwenzetu Mahoye Madiba toka mjini Baraka.
Chama cha kisiasa cha Umoja na Maendeleo ya Ujamaa UDPS kwa kifupi cha maneno ya Kifaransa tawi la tarafa la Fizi jimboni Kivu Kusini kimempokea rasmi Jumapili tariki 15 Juni 2013 mwanachama mpya ajulikanaye kwa jina la Mbochwa Jacques Hussein. Mapokezi hayo yameanza kwa gwaride ndefu ambalo lilikuwa limewajumuisha wafuasi wa bwana Mbochwa Jacques Hussein wakimshindikiza kwa kujiunga kwenye UDPS, chama cha Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wafuasi kutoka katika manispa zinazoliunda jiji la Baraka, Kalunja, Baraka Santre, Katanga, pia vikundi mbalimbali na mashirika binafsi walikuwa wameitikia wito wa kumshindikiza kinara wao mzaliwa wa mji wa Baraka ambaye pia ni meya wa jiji la Baraka, ingawa kasimamishwa katika madaraka ya kuliongoza jiji hili. Kundi la Kimbasek Bankar walikuwa mstari wa mbele. Mbochwa Jacques Hussein na kundi lake wamewasili kwenye uwanja wa Centre Commercial karibu na Pentagon Hotel ambapo amepokelewa na viongozi wa chama cha UDPS section ya Fizi na Baraka, huku ngoma zikirindima, viuno vikiseketwa na mabinti toka kanisa la tatu la Malikia wa Ubembe Mayelo ya Kalunja ambapo anapozaliwa bwana Mbochwa Jacques Hussein. Msemaji wa UDPS section ya Fizi bwana Makambo Intelligent ameanza kwa kuwatambulisha wakuu viongozi wa chama hicho mbele ya umati mkubwa ambao ulikuwa umekuja kushuhudia na kujionea kwa macho jinsi bwana Mbochwa Jacques Hussein na kundi lake wanavyo saini fomu za kujiunga na chama cha UDPS, hapa akiwatambulisha. Hatimaye mwenyekiti wa chama cha UDPS section ya Fizi bwana Edi Mfudi amekwea jukwaani na kusema kuwa siku hii kazi ni moja ya kumpokea Mbochwa Hussein Jacques kama mwanachama wa chama hicho, akisema
Na activité ya leo, activité ni moya, activité ni moya, activité iko maire de la ville ya Baraka, meya ya jiji Monsieur Jacques Mbochwa Hussein anaingia leo kuchama tawala kuparti ya UDPS juu asaidie mkubwa Felix Antoine Tshisekedi ku vision yake, atembeze jiji ya Baraka, atembeze Kongo na Sud Kivu na vision Ya president ya Republique. Hakuna vingine ya kuinterpréter. Politique ni siasa, ni mtu ajue leo sawasawa na Kinshasa na wangambu yote, batu ya zamani, batu balikuwa na servir siasa ya zamani, banaunga mkono kwa President Felix Antoine Tshisekedi juu baendeleshe mawazo ya Kongo ikuwe Kongo moya prospère. Na yeye kama vile anaona na mie ifo niende auprès ya president Republique, ningie kuchama tawala, kuchama UDPS, nisaidie siasa ya President Felix Antoine Tshisekedi.
Sherehe hizo zilikuwa zimeitikiwa na kiongozi wa tarafa la Fizi Bwana Sami Badibanga, naye pia akiwa ni mwanachama wa UDPS, akisema kuwa ndani ya UDPS milango iko wazi kwa kumpokea kila mtu.
Tunashukuru sana leo siku ya Mungu hapa kwetu Baraka kuya kuzuria mkutano ya adhésion massive avec wacombattants mpya wenye waliingia mchama na avec un combattant phare, bwana mkubwa meya wa jiji Mbochwa. Kwa sisi ni furaha kubwa sana. Tunawaambia kwamba wenye wanabakia nyuma wakuje, kwa sababu milango ya UDPS iko kanisani, iko wazi. Ukifika ma 20h, ma 21h, kama uko mgonjwa, pasteur atakutia mikono kichwa, atakuombea. Na sisi UDPS milango ya nyumbani iko wazi. Na tunawaambia kwamba hatuna mza sisi. Sisi UDPS hatuna mza. Mza ni kusema nini? Tunatumika juu ya uchaguzi. Kama kungali watu wanadanganywa ya kwamba uchaguzi hautakuwa, uchaguzi itakuwa. Na wewe kama uko na nguvu, uende mkiwanja, kama uko na nguvu, raia itakuchagua. Lakini biwa tupendi.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Le 20 Desembre uchaguzi itakuwa, kama ungali mbiua binakuangalia wewe mwenyewe. Lakini sisi tunasema ya kwamba uchaguzi itakuwa. Na tunashukuru sana kwa kuona leo mji jiji ya nani ya Baraka inatombea mikono ya UDPS. Na kwetu ni furaha kubwa sana, na wenyewe wanabakia wakuje kwa sababu UDPS milango iko wazi. Hatuna chuki na mtu, lakini tuna chuki na mtu mwenyewe analeta biua. Ukileta biua na sie utakuta tuko na sisi na biua vingine. Lakini kama unapenda kuingia mchama ukuye mwi Baraka yote, wewe unazidi Mbocho. Wewe unazidi Mbocho. Kama Mbocho leo anakuwa mu UDPS, wewe unamzidi nini? Si ni haiko bulaya huyu. Donc milango iko wazi, mwenye atakuya kwetu sisi tunampokea sana. Kwa sababu UDPS kusa kanisa, watenda maovu, walozi wote tunameza. Nukuye tusaidiana mchama. UDPS viva!
Viva!
UDPS viva!
Viva!
Upende usipende, 2023 ni Felix tu.
Mikono, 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 mikono!
2023 ni Felix tu. Kama kuna dawa ya panya, wewe ndio kunywa ukufwe.
Baada ya wito huo, Bwana Mbochwa Jacques Hussein amesogelea meza ya kuwasajili wanachama wapya, ambapo amesaini fomu yake na hatimaye amepanda jukwani na fomu yake, huku akiwa amevalia sare za chama hicho na bendera ya UDPS na kuhutubia umati mkubwa ulikuwepo katika sherehe hizo na kufichua hadharani kuwa alikuwa akitumikia chama hicho na kutoa michango kwa siri kama anavyoeleza hapa.
Napenda niongee haraka haraka, isiwe kama vile Nikodeme usiku singie eti alisema usiku. Mimi nataka niseme mchana. Jambo tena, jambo. Mimi nataka kuonyesha wakaaji wa Baraka na wakombata wetu wa UDPS kuwa mimi leo nimeweza kuja kuadhérer kwa kuweza kuthibitisha kwa ambao hawakuwa wanajua kuwa mimi ni mwanamemba wa UDPS tangu miaka 80 na kidogo, lakini nilikuwa muda huu nilikuwa nikitumika kwa siri sana, ila wamoja walijua kama vile Jean Jacques tulitumika naye Na niliweza kuweka makontribution zangu, lakini nimependa leo niyaonyeshe wazi mchana. Amjambo tena. Kwa hiyo nimejiadhérer na mimi naomba wote wakaaji wa Baraka, jinsi mnavyonisapoti mujiadhérer ku UDPS. Nasema kuanzia Kikwena, Kalunja, Kabela, Matongo, Baraka Centre, Commune de Katanga, mujiadhérer ku UDPS kwa sababu tushindikize chef de l'État kwa muhula wa pili tena.
Mikono, mikono, mikono.
Muko tayari kujiadhérer ku UDPS? Nasema njoni mujiadhérer leo, na kama muda utaenda asubuhi muje kwa ofisi ya UDPS muzidi kujiadhérer na muendelee kujiadhérer hata katika vijiji vyenu, kwa sababu ni wakati wa sisi kuonyesha nguvu zetu za kumuunga rais wetu ili apate tena kuweza kupita muhula wa pili. Mimi jina langu ni Jacques la Kizungu na Jean-Jacques yeye ni Jean-Jacques. Alors Jean-Jacques na mimi Jacques, alors mimi na Jean-Jacques ni kitu kimoja. Ukisema Jean-Jacques yani ushasema Jacques Mbochwa, na Jean unamwachia yeye. Ukitamka yote mbili Jean-Jacques, yani Jean-Jacques égale Mbochwa. Pigeni mikono.
Mikono, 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 mikono.
Naomba nyote muungane kwa kuweza kumchagua rais wetu, kuungana na vision yake, na muungane kwa kuweza kumuunga Jean-Jacques mkono. Pigeni mikono.
Mikono, mikono, mikono.
Nauliza, mnakubali kuunga rais kura zenu? Nauliza, mnakubali kuunga Jean-Jacques kura zenu? Tupige mikono basi.
Tuwajulishe kuwa Bwana Mbuchwa Jacques Hussein amejiunga na UDPS baada ya kusimamishwa katika madaraka ya kuliongoza jiji la Baraka.
Nataka kusema hivi, nimeweza kupata suspension ambayo iliweza kuwa na maimputation ya mafaits non fondés, lakini nitajibia hizo imputation kwa wakubwa kama jinsi inavyohitajika. Nitajibu. Ndio, mnafurahi? La tatu nasema hivi, sisi watu wa Baraka, watu ambao waliweza kumuunga Bwana Jacques Mbochwa mkono ni watu wa amani. Kwa hiyo naomba muendelee kudumisha amani katika vile ya Baraka. Msiweze kukumbwa na mambo ya uchokozi, msiweze kukumbwa na mambo mengine, mudumishe amani kwa sababu rais wetu yeye anapigania amani. Anafanya safari huko na huko usiku na mchana kwa kuweza kudumisha amani. Na nyinyi vile vile mupate kuungana naye katika vision hiyo ya kuweza kudumisha amani. Mimi nitafurahi sana kwa muda huu mudumishe amani hadi siku ambayo tutakwenda kuchagua rais wetu tena, Bwana wa amani aendelee na muhula unaokuja. Asante sana, sina mengi, ni hayo matatu ambayo nimeweza kuwaomba, nimeweza kuwaambia kwa siku ya leo.
Merci beaucoup. UDPS viva!
Kwenye UDPS na wakati mlijulikana kuwa hamko wanachama wa UDPS.
Nimeweza kutangaza bayana kwa watu kama mimi ni mwanachama wa UDPS ambao wengi hawakujua, na leo nimekuja mchana kati ili watu wajue kama mimi ni mwanamemba au mwanachama wa UDPS tangu miaka iliyopita, na nimefanya hivi ili wale ambao hawakuwa wanajua wajue, na wote wenye kuwa kumgongo wangu wapate kujiunga kwenye chama cha UDPS ili tupate kusindikiza vision ya President de la République kwa kuweza kutimiza malengo yake, maendeleo na kudumisha amani katika Republique Democratique du Congo ambayo ni nchi yetu.
Lakini huenda wengine watazani ya kwamba meya umejiadhere kwa leo kwa kuchunga madaraka, kwani umepata suspension.
Mimi sijiadere kwa sababu ya kuchunga madaraka, na wote wanaojiadere sio wenye kupata madaraka, bali ni kuweza kuona vision na kuweza kukufurahisha ile ideologie tu, na mimi nilikuwa nayo tangu zamani, lakini kuna wakati na wakati wake. Ina maana huu ni wakati wa mimi kuonyesha bayana na nipate kuonyesha mji wa Baraka kama mimi ni mwanamemba wa chama cha UDPS, na wapate kusikia shindo langu kama vile mkaaji na mwenyeji wa Baraka, wajue kama mimi ni baoba vile vile katika mji huu.
Umejiunga na chama cha UDPS, kwa sasa umekuwa mwanasiasa na cheo ambacho mlikuwa nacho ni cheo cha kisiasa, na vile vile chaguzi kuu zinakaribia na chaguzi za manispa zitakuwepo. Je, nyie kwa kujiunga na UDPS mtakuwa wagombea katika chaguzi zijazo?
Wagombea katika chama kinachokuwa na utaratibu kama chama chetu cha UDPS ni chama kinakwenda kupanga nani na nani atakayegombea kwenye wadhifa huu na nani na nani ambaye atakayekuwa kwenye wadhifa huu. Mimi siingie kwenye chama cha UDPS kwa kuweza kugombea wadhifa wote, bali kuna watu ambao mimi nataka niwasindikize, niwasupport.
Na meya, huenda ujumbe wako wa mwisho kwa raia wa Baraka ambao wanasita kujiunga na chama cha UDPS.
Na waomba wakaaji wa Baraka wajiunge na chama cha UDPS na tupate kumuunga rais mkono kwa vision anayo, na tupate kumchagua kwa uchaguzi unaokuja, vile vile bila kumsahau Jean Jacques ambaye ni jogoo la jiji, na sisi kama vile wenye kuwa pembeni yake kwa kuweza kumshindikiza. Naomba wote wenye kuwa kunisupport, wenye kuwa nyuma yangu, ambao wanaonipenda na wanaopenda nchi yetu wapate kujiunga kwa chama cha UDPS.
Naam, kiongozi, tofauti na mambo ambayo uliongea hapa, kipi ulitegemea kuongea ukasaulika?
Mimi si Mungu, kama wewe nalo ambalo nalofikiria nilisahau hilo, wewe mwenyewe unaweza kanikumbusha, lakini najua niliyoyaongea, niliongea pointi tatu. Niliongea kuwa mimi nilikuwa mwanachama wa UDPS tangu zamani, na imputation niliyoweza kufanyiziwa ya mpaka ikanipelekea suspension nitaijibia. Na ya tatu, naomba amani, watu wawe na amani katika mji wa Baraka, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo, na rais wetu ni mwenye kupigania amani kila siku.
Kila la heri mheshimiwa, tunakushukuru.
Nashukuru sana.
Mwenyekiti wa chama cha UDPS katika tarafa la Fizi, jambo.
Jambo, jambo bandugu.
Ndio, kwa siku hii ya leo mmeweza kumpokea Bwana Jacques Mbochwa Hussein ambaye ni meya wa jiji la Baraka akiwa kwa sasa katika hali ya kusimamishwa madarakani. Nyinyi kama viongozi wa chama kuingia kwake kwa chama cha UDPS mmepokea vipi?
Ndio, meya ya jiji ya chama ya Baraka ali kwanza. Meya ya jiji ya chama, meya ya jiji ya Baraka aliwahi kukuwa combattant ya UDPS depuis miaka mingi. Réalité ya ndani na vingine ya maisha alifanya akiafanya bila alifanya. Leo meya ya jiji alipenda kusindikiza chef de l'État vision yake, donc kuingia kuchama ya UDPS, ndio vision ya chef de l'État inaambatana na vision ya UDPS. Chama tawala, chama inaunga inakamata président ya République, njo vision iko kule. Ile vision meya ya jiji alikala na waza naona keno nisogee kuchama UDPS. Chama UDPS itapendekeza mimi na mimi nisaidia vision ya chef de l'État.
Ndio, kujiunga kwake ndani ya UDPS mnaona kama kutakuwa na nguvu zingine ambazo zimeongezeka?
Hiyo nguvu, kama nguvu haikwake combattant moya, nguvu ni ya watu wote. Combattant yote ku UDPS iko nguvu moya. UDPS statut nasema hakuna Combattant ya kabambi, hakuna combattant ya dogo, hakuna doyen, hakuna mtu anaingia leo. Josachi nasema yeye gisi anaingia leo, nguvu yake, activisme na activisme yake kuchama itafanya en sorte que akuwe bon combattant et très bon.
Naam, kiongozi, watu wengi wanaendelea kusema kwamba chama cha UDPS ile kusema kwamba uchaguzi utakuwa Desemba ya mwaka huu inazidi kuwa kama porojo hivi. Wewe kama kiongozi unaongeaje?
Atuka uchaguzi enrôlement inaisha, tulifanya enrôlement ilipita mzuri na inaisha, c'est-à-dire tuko déjà na nombre ya électeurs njo batachagula badéputé na président république, badéputé nationaux na badéputé provinciaux, c'est-à-dire processus électoral ya CENI inaendelea na iko naendelea, uchaguzi iko, mtu adanganye mtu, tuko na évoluer na uchaguzi itakuwa.
Je, sijui una neno gani kwa raia wa Baraka ambao watategemea kujiunga na UDPS?
Pardon?
Una neno gani kwa raia wa Baraka ambao watategemea kujiunga na UDPS?
Na je, adhésion ni kulipa pesa namna gani?
Adhésion ku UDPS iko libre. Weye unajisikia gisi tulisema mulango iko wazi, unajisikia kuya, mulango iko wazi saa yote. Adhésion ku UDPS haina condition. Gisi tulisema na musazi na mulozi na mbaraga na fu donc na bandi ya forme yote atakuya, atageuka, atakuwa combattant ou combattante ya nguvu.